Tazama saikolojia, lakini siwezi nikakwambia wewe funga, nishakulazimisha, nishakudhalilisha, nikwambia funga, wewe wanakutizama. Au si kweli? Kwa hivyo watu hawezi kufanya naona mimi mengi huko nimeona, huko naona, lakini kila moja ataji siku nyingine. Lakini nitaka kuja kutoa masharti 10 ya kupata elimu. Unaweza kuwa unachukua darasa siku nyingi, kumbe huna masharti ya kusoma. Utajiuliza yepi? Ya. Sasa nimezungumzia, nimetoa, hakuna kitu ambacho kinakuwa na maana moja. Hakuna. Hakuna. Na ukiona kitu kina maana nyingi, hatari sana hicho. Kina majina mengi, ujue hicho kitu ni kweli. Mwenyezi Mungu tunayoyasikia tu, tunayozungumza tu, hayakuzungumza 99 majina yake. Na katupa mkono. Angalia, mmoja kuna 18, mmoja kuna 81. Tizama hizo namba. Hizo namba hizi. Tizama. Mkono mmoja una 18, mmoja una 81. Unayo mwenyewe. Mungu anasema kataka kunijua mimi, angalia nafsi yenu. Ndio hiyo moja. Kwa hivyo hayo tu ni kwamba tuna yanayojua yaliyo mengine zaidi majina yake. Wewe angalia msahafu. Kuna misahafu siku hizi imetiwa maandishi mekundu. Kila kwenye jina la Allah inahusiana basi alama nyekundu. Kama mkiangalia ni msahafu. Kwa majina ya Mwenyezi Mungu hayo tumetoa, lakini mengi kabisa. Sasa nimezungumzia, yani saikolojia inaweza kuwa na maneno mengi kama tulivyozungumzia, labda elimu ya nafsi na roho, ambapo nitakuja samari sasa. Unachotaka mazungumzo yangu yote haya, nataka uifahamu nini saikolojia basi, kwa definition, kwa maana ndefu au kwa maana fupi basi. Hiyo ndio kitu cha msingi. Lakini pia nataka uwe na ujue ule msingi wake kidogo ulitoka wapi, ukumbuka tu. Ili kitu ukijua msingi wake ndio unajua jambo lenyewe. Na kama kitu hukujua, hujui maana yake, kila unapokwenda utakuwa unagundua. Hilo moja. Lakini la pili, nataka baadaye nataka kufanya ufupisho umuhimu wa saikolojia kwa ujumla wake, kwa sababu kuna umuhimu wa saikolojia ya viwanda, kuna umuhimu wa saikolojia ya hospitali, kuna umuhimu wa elimu tayari. Lakini kwa ujumla wake baadaye tunataka kusema nini saikolojia na umuhimu wa saikolojia ulimwenguni kwa ujumla. Alafu tena tutakapokwenda kwenye matai yake tutazungumza kila tawi la watu wake. Lakini katika matawi yote hayo tunazungumza, kinachozungumzwa ubongo, nafsi na akili na tabia basi, ambayo inazaa tabia. Nafsi ama akili, mzee wake anazaa tabia. Kwa hivyo katika sehemu zote hizo mambo hayo basi. Mwenye viwanda anawatafuta watu kwa tabia, anawatafuta kwa tabia kujua kwa elimu, maana yake wajanifanyie kazi, anawatafuta kwa tabia ya utendaji, anawatafuta kwa tabia ya nidhamu. Hizi ndio hizo saikolojia, ndio hivyo zilivyo. Lakini kwa ufupi hili jambo hili hapa kwa Kiingereza sema human body, mwili wa mwanadamu. Mfano yale niliyokuwa nimeyazungumza, nataka kukupa sasa ule uhusiano baina ya mwili tulisema na akili au bongo au nafsi. Tayari tujalie tunao nyumba, hoteli, lakini hoteli kuna mmiliki wa hoteli, lakini pia ili hoteli iende, mmiliki wa hoteli amtoe meneja. Huyo meneja ndo atayefanya, Kiingereza ni organization, mfumo wa kazi. Wewe utakuwa bustanini, wewe utakuwa kuchota maji, wewe utakuwa kupika, wewe kuosha madishi. Ndio mfumo wa mwili ndio ulivyo. Mwili tumezungumzia, no? Huu mwili, huu jamaa ndio ubongo, huu ndio meneja. Nafsi ndio mwenyewe. Huyu meneja Anatumwa na mwenye hoteli. Tayari? Sasa basi, lakini huyu kapanga section zake ambazo zinamletea taarifa, na wakati mwingine huziamrisha fanya, kwa sababu kuna mambo katika binadamu anafanya bila kutaka mwenyewe, anafanya tu. Kupumua unafanya bila kutaka, ni amri iliyotoka kwa meneja. Unapumua bila kutaka, kupwesa unapwesa bila kutaka, tayari. Chafya unakwenda ikitokezea, unakwenda bila kutaka. Mwai unakwenda bila kutaka. Kwa hiyo kuna mambo bwana mkubwa anaambia, pamoja na kwamba ameweka viongozi huko, lakini inaamrisha mwenyewe. Moyo unapiga bila kutaka, yaani huna sema usipige wewe hata kidogo, automatically unapiga. Sasa basi, huyu bwana mkubwa ana sehemu, unaona ile rungu rungu, kuna ubongo wa mbele, kuna ubongo wa kati, kuna ubongo wa nyuma. Kila mmoja una kazi zake. Mlevi, ulevi unaathiri ubongo wa nyuma, na huo unaita medulla oblongata, huu unaathiri. Ndio maana mlevi akisha kunywa ulevi anafanya ulevi unaathiri huu muhimili wa huu ubongo wa nyuma. Ndio maana mlevi hana vya kufanya, lazima ile, kwa sababu kaathiri. Kaathiri. Sasa na hii sehemu, kila sehemu ina yake, ina sehemu, ina kusema, kusikia, ina kila moja Mungu kaigawa, kila moja ina sehemu yake, habari zinapelekewa. Sasa lakini ndio ubongo umetofautiana. Ubongo ukiharibika mbele, ubongo wa mbele kuna wewe kichaa. Wavuta bangi wanaathiri sehemu ya mbele, hajifahamu. Na huo ulevi pia unaathiri sehemu ya mbele na nyuma, anafanya mambo wewe utashangaa. Sasa basi, Mungu haya tunaoijua mifumo wizara kuna 12 na kila mmoja unajitegemea. Ndani ya kuna idara 12. Wewe mwanadamu ujijue, ndio hiyo aya ninayokuambia. Kama mnataka kunijua mimi, angalieni ndani ya nafsi zenu, mtajua mimi nani. Sasa kuna mfumo, unaona umoyo tena, na moyo uliofanywa upande mmoja mnene, upande mmoja mwembamba. Upande mwembamba, upande mnene, kwa kazi yake kusukuma damu mwili mzima. Ndio maana ukawa na mimi, unaona mimi sina vigimbi, lakini watu wa au sio? Ili uwe na ufanye kazi ngumu, uwe na vigimbi. Ndio maumbile. Kwa hivyo moyo upande mmoja wa kushoto unakuwa na misuli, kwa sababu kazi yake nzito wa kuisukuma damu mwili mzima. Upande mmoja unapokea, ndio maana misuli yake unapokea, unapeleka kidogo, lakini yule kusukuma mwili. Kwa hivyo huyu bwana kazi yake huu sasa, mfumo wake ni mfumo wa damu. Huu utakuwa katika hiyo mifumo 12, mfumo wa damu ambapo moyo, damu na pipe ndio mfumo wao, kazi yao hiyo. Kuna mfumo wa kupumua, kazi yao na viungo vyake hivi havifanani kabisa na huu, wanajitegemea wenyewe. Ukiganda huo una shida. Kila mfumo ukiganda una shida. Tuna mfumo wa mifupa hiyo, na kama utautizama huo mfupa nakwambia uko mwilika wallahi uchukui zigo. Yaani hivyo ulivyo hivyo mifupa tena vizigia vyake hivi hapa hapa pana kizigia tu na nyama imeunganisha hapa na hapa. Lakini leo mwanadamu kwa sababu hajifahamu anachukua kama yeye kilo 50, kilo 70, anachukua kilo mgunia umefanya kofia wa kilo, anajiemuza mwenyewe. Saikolojia ya nafsi yake amejiangamiza mwenyewe. Mungu anasema msijiangamize. Kwa nini? Tayari kwa kuwa nani? Kwa sababu haelewi utakapokuja mfumo huu wa nini, mfumo wa utoaji ukoje. Unajitegemea wenyewe, na ukiharibika kidogo sikana vijio apelekwe Moshi.
Pahali kijiwe, mavyakula tunavyovila vimesababisha jiwe. Kwa hivyo mkojo hautiririki, uende uka operation moshi, au kwa Kiswahili kuna dawa fulani ukitia Mungu akijalia inakuja. Halafu mfumo wa nini huu? Mfumo wa hisia huu ndio bwana mkubwa. Huyu ndo wanaita ndio makamo. Mfumo wa hisia ndio mfumo mkubwa. Mfumo wa hisia ndio mfumo mkubwa aliyeungana moja kwa moja na bwana mkubwa huyu. Bwana mkubwa ukaungana. Sasa tena ukitaka kukojoa, okay, ukitaka nini, habari zinakwenda pale. Ah, mdudu kanitafuna, habari zinakwenda. Unaambiwa wisha nguruwe, unawisha. Umeshutusha, nenda mbio. Sio kunaambia kunaenda mbio mwenyewe. Nenda mbio. Simba anakuja.